Kamati ya usimamizi na uendeshaji wa bodi ya ligi kuu Tanzania bara imetangaza adhabu kwa wachezaji wa timu mbalimbali wa ligi kuu. Kamati hiyo leo imetangaza kuwapiga faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja wachezaji wa Simba Sports Kibu Dennis Prosper na Mzamiru Yassin Selembe kutokana na kufanya vitendo vilivyoashiria imani za kishirikina. Na nukuu, tukio hilo lilitokea katika mchezo wa Coastal Union ambapo Simba alipata ushindi wa magoli 2-1. Wachezaji Kibu Dennis na Mzamiru Yassin wa klabu ya Simba wametozwa faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja kwa kosa la kuonekana wakiondoa taulo la mlango wa Coastal Union Ley Matampi lilokuwa limewekwa pembeni ya lango wakati wa mchezo. Jambo hilo lililoashiria imani za kishirikina. Adhabu hii imetolewa kuzingatia kanuni ya 41 sehemu ya 5 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Klabu nyingine iliyokutana na adhabu hiyo ni pamoja na Azam FC. Mechi namba 143 ya Singida Fountain Gate FC dhidi ya Azam FC ambayo ilimalizika kwa Azam FC kushinda goli 1-0. Klabu ya Azam FC imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la shabiki wake mmoja ambaye jina lake lilihifadhiwa kuonekana akiingia uwanjani na kumwaga vitu vyenye asili ya unga wakati wa mapumziko wa mchezo tajwa hapo juu. Azam FC pia katika mchezo namba 152 dhidi ya Dodoma Jiji ambapo pata ushindi wa magoli 4-1, afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Azam FC Abdulkarim Amin Popat amepewa onyo kali kwa kosa la kuingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo vya timu yake dakika chache kabla mchezo kuanza, kitu ambacho hakiruhusiwi kisheria. Hii hapa ni AyoTV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma Mlondo, producer wangu ni Edwin TZA.